Maandiko anasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni upotofu. So huyu mtu si kwamba haioni njia, anaiona na ina sound sawa kabisa. Akili ikiwaza, akichukua na akili za majirani zake akisema mnaionaje njia, wote wanasema yeah, this is it man. Ila maandiko anasema mwisho wake ni upotofu. Na bahati mbaya macho ya mtu yakiangalia hayaoni mwisho wa njia, mwisho wa maisha ya mtu, mwisho hatima ya mtu imefichwa kwa mtu. Watu wa Mungu, ni rahisi kwa Roho Mtakatifu kukunasua kwenye njia ambayo hata wewe mwenyewe unaona kwamba hii sio sawa. Wakati mwingine hata hauhitaji akunasue kwa sababu macho yako tayari yanaona kwamba hii sio sawa. Umuhimu wa Roho Mtakatifu unakuja sana mahali ambapo si kwamba tunatakiwa tuchague kati ya mbaya na nzuri, ni pale ambapo tunatakiwa tuchague kati ya nzuri na sahihi. Mbaya na nzuri zinajichora, zinaonekana kabisa, hii ni mbaya, haifai. Ila inapokuja kwenye nzuri na sahihi, hapa mtu anahitaji msaada wa Mungu, kwa sababu sio kila nzuri ni sahihi kwako. So as you mature in the things of God, unaanza kujua kwamba hata nzuri bado inahitaji kuwa subjected kwa Mungu, kwamba hii nzuri unaionaje Mungu, unasemaje kuhusu nzuri hii? Changamoto ni pale ambapo unajua kabisa hii ni nzuri, lakini sina hakika kama ni sahihi kwangu. Come on, talk to me. Ah, wewe ukipata nzuri inatosha eti? Tusikukompliketie maisha. Again, remember changamoto ya nzuri ni nini? Ionekanayo nzuri machoni pa mtu, mwisho wake unaweza kuwa ni mwisho wa mauti.